Karibuni katika mkutano huu maalum ambao tumeuitisha hapa Arusha kuzungumzia jambo moja tu ambalo lilijitokeza katika mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji hapa jijini Arusha, mchezo ambao sisi klabu ya Yanga tulikuwa wenyeji na tulifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1.
Asante sana Paul. Asante sana Paul kama Paul. Naomba niendelee huku. Zoezi litakalofuata sasa hivi nitamkaribisha Bwana Meshack kwa ajili ya kuelezea taasisi yetu na inafanya nini. Baada ya hapo nitaelezea Bonanza na tutasikiliza utaratibu mwingine.
Hasa katika mchezo huu kuna masuala kadhaa ambayo yalijitokeza, lakini kubwa ambayo ningependa
Karibu sana Bwana Meshack.
Asante sana,
kulizungumzia hapa leo ni juu ya ile taarifa ambayo tuliitoa mara tu baada ya ule mchezo.
wachezaji, mabibi na mabwana, habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa klabu ya Yanga tunapenda kutoa ufafanuzi wa taarifa ambayo tulitoa juzi tarehe 19 mwezi wa 12 2020, mara tu baada ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji kuhusu swala zima la kukamatwa kwa watu wakihujumu mapato kwa kuuza tiketi kwenye mchezo wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina mimi naitwa Meshaki, ni mwanzilishi wa taasisi ya Foundation for Upcoming Engineers and Scientists. Taasisi hii tumeanzisha kwa dhumuni la kuweza kuandaa vijana waweze kuwa wabunifu na wagunduzi katika upande wa science.
Taarifa ambayo nilitoa baada ya mchezo huo na ambayo imesambaa sana mtandaoni inasema kwamba tuliwakamata maafisa wa TAKUKURU wakiuza tiketi za Vodacom, lakini pia tuliwakamata maafisa wa chama cha soka cha mkoa wa Arusha ARFA wakihusika pia katika swala hilo.
So taasisi hii ilianzishwa rasmi mwaka 2017. Na ndani ya taasisi hii tuna program mbalimbali.
Sasa taarifa hiyo haikuwa sahihi kwa jinsi ambavyo tuliitoa.
Program kama Yes Club. Yes Club wanafunzi wengi wanaifahamu, hasa wa shule za msingi.
Usahihi wa taarifa hiyo ni kwamba maofisa wa TAKUKURU wao hawakuhusika na jambo lolote lililokuwa linahusisha uuzaji wa tiketi.
Yes Club maana yake ni Young Engineers and Scientists Club. So katika Yes Club huwa tunawafundisha wanafunzi vitu ambavyo mashuleni
Wao jukumu lao kubwa, kama ambavyo huwa tunawaomba kwenye michezo yote ambayo tunafanya hata Dar es Salaam, ni kuja kusimamia zoezi zima la utaratibu wa udhibiti wa mapato kwenye mchezo.
hawawezi kufundishwa. Kwa mfano, huwa tunawafundisha ni namna gani ya kuweza kufanya majaribio mbalimbali ya kisayansi by using local materials.
Kwa hiyo kazi hiyo kwa hapa Arusha waliifanya kwa 100%, kwa ukamilifu wa 100%, lakini pia waliifanya kwa uadilifu mkubwa sana watu wa TAKUKURU.
Lakini pia huwa tunawafundisha masomo ya IT, tunawafundisha pia namna gani hii ndani ya Yes Club.
Aliyekamatwa alikuwa ni afisa kutoka KMC manispaa ya Kinondoni, ambao ndo kwa kawaida wao ndo wanauza zile tiketi.
So kwa Yes Club huwa tuna wanafunzi wa level ya primary na level ya sekondari. Lakini pia program nyingine ambayo tunayo, tuna STEM Tour.
Anaitwa Isaya Elias ambaye yuko mikononi mwa jeshi la polisi na utaratibu wa kipolisi unaendelea.
STEM maana yake ni Science, Technology, Engineering and Mathematics.
Kwa hiyo hakuna afisa yoyote wa TAKUKURU ambaye alikamatwa katika sakata hilo kutoka hapa mkoani Arusha, lakini pia hakuna afisa yoyote wa chama cha soka ambaye alikamatwa katika kadhia hiyo ya usakata la uuzaji wa tiketi.
So huwa tunaandaa baadhi ya tour ambazo wanafunzi wakifika kule wanaweza kujifunza mambo mbalimbali ya kisayansi. Lakini pia tuna program nyingine ambayo inaitwa Science and Mathematics Competition.
Hivyo basi sisi kama klabu ya Yanga tunaona ni ungwana, tunaomba radhi kwa TAKUKURU na maofisa wake hapa mkoani Arusha, lakini pia tunaomba radhi kwa taasisi nzima ya TAKUKURU kwa taarifa hizo potofu ambazo zimeleta usumbufu kwa taasisi nzima, lakini pia kwa maafisa wa hapa Arusha, na tunaahidi kwamba tutaongeza umakini katika utoaji wa taarifa zetu.
So huwa tunaandaa mashindano ya mitihani ya sayansi na mitihani ya sayansi kila mwaka mara nne. Na pia tuna program nyingine ambayo inaitwa ya Mobile Science Volunteer. So huwa tunajitolea kufundisha masomo ya sayansi kwenye baadhi ya shule ambazo zina uhaba wa walimu wa masomo ya sayansi.
Aidha, kama nilivyosema hapo awali kwamba tuliwahusisha watu wa maofisa wa chama cha soka cha Arusha, lakini pia usahihi ni kwamba
Lakini pia leo hii hapa tumefanikiwa kuwa na uzinduzi wa programu yetu mpya ambayo inaitwa Arusha Science Technology and Arts Bonanza.
pia watu wa chama cha soka hawakuhusika katika kadhia hiyo, na walijitahidi sana kwa kiwango kikubwa kusaidia kukamatwa kwa yule mtu ambaye alikuwa anauza zile tiketi kwa njia ambayo haikuwa halali.
So kwa kifupi kuhusiana na Yes, kuhusiana na Foundation for Upcoming Engineers Scientists. Asanteni sana.
Kwa hiyo pia na wao tunaomba radhi kwa jinsi ambavyo waliguswa na hiyo taarifa.
Asante sana Bwana Meshaki. Na mimi kwa majina naitwa Baltazar.
Na klabu ya Yanga tuna imani kubwa na jeshi na taasisi ya kuzuia rushwa hapa Arusha, lakini nchi nzima pia pamoja na maafisa wake wote. Lakini pia tunaahidi tutatoa ushirikiano, tutaendelea kutoa ushirikiano mzuri kwao katika masuala yote yanayoleta tija katika ujenzi wa taifa letu la Tanzania. Lakini pia tuna imani kubwa na chama cha soka cha Arusha kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakisimamia masuala ya mapato kwenye mchezo huu, na tunawaahidi ushirikiano mzuri katika kuendeleza mchezo wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na hiyo ndio taarifa ambayo tunataka tuitoe leo. Kwa hiyo watu wafahamu usahihi wa taarifa yenyewe na hicho ambacho kinaendelea hapa Arusha kuhusiana na swala zima la tiketi.